Tunapojichanganya kwa Yesu tunataka, kwa Mungu, kwa shetani tunataka, tunajichanganya. Tumeacha mambo mangapi? Yaani kabla hujaokoka umefanya mambo mangapi sasa hivi uweze kuyafanya? Bwana Yesu asifiwe. Yafanye mpaka shetani akushangae. Yaani usijichanganye, yaani kama unaamua kumtumikia shetani mtumikie. Ukiamua kumtumikia Mungu mtumikie kwa moyo wako wote. Biblia inasema walio watakatifu na wazidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu anasema aliyekuwa vuguvugu atamtapika. Usikubali kuwa vuguvugu, kuwa mtakatifu. Umeamua jambo jema, kuokoka, kumpokea Yesu. Hakuna aliyelazimishwa. Wewe mwenyewe kwa mdomo wako ukakiri kwa moyo wako wote kwamba mimi nimekubali kumpokea Yesu. Hebu sasa mtumikie, ishi bila anavyotaka uishi. Usijichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sababu muda yangu naomba Biblia inasema tuabudu katika roho na kweli. Tumemaliza katika roho, tunaenda katika kweli. Tunapozungumzia kweli, tunazungumzia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni neno la Mungu, ambayo neno ni nani? Neno ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka neno la Mungu ndiyo kweli. Yohana 17:17. Naomba nisomee. Neno la Mungu ndiyo kweli. 17:17.
Mstari wa 17 unasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Yohana 17:17 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Inasema watakase katika kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuabudu katika kweli, inahitaji kujawa na neno la Mungu ndani yetu. Kwamba naabudu katika kweli, niwe na neno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kiongozi wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu mkuu ni neno la Mungu. Jitahidi, ujitahidi kusoma neno la Mungu likae ndani yangu, ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ikae ndani yako. Biblia inasema katika Kolosai 3:16. Kolosai 3:16, naomba nisomee.
Kolosai 3 Mstari wa 16 unasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
16. Amina. Kwamba neno la Mungu, neno la Kristo likae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na neno la Mungu. Pasipokuwa na neno ndani yetu hatuwezi kuwa na kweli, kwa sababu yaani unakuta kutwa nzima hujashika hata Biblia. Alafu masaa 5 6 jicho kavu kwenye nani? Kwenye tamthilia. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba sasa, dakika 5 tu, bonge la usingizi. Sasa kwenye tamthilia mbona ulikuwa usinzi? Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kusoma neno la Mungu. Hata kama ukisoma unapata usingizi, kuna wengine akipiga tu ndicho bonge la usingizi. Jitahidi, kemea. Lakini jitahidi usome neno la Mungu. Ndio kiongozi wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, watumishi wa Mungu. Ili tumwabudu Mungu tunatakiwa tumwabudu katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Amina. Na neno la Mungu, neno ndiyo Kristo Yesu. Kuabudu kwetu kunategemea hayo mambo mawili ili tuweze kumfanyia ibada Mungu katika roho na kweli. Tunategemea mambo haya mawili, kuabudu katika roho na kweli, ndipo tunamfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Amina, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumfanyie ibada tunatakiwa tuwe na mambo haya mangapi? La kwanza na la pili kweli. Na kweli ni nini? Na roho. Amina. Mungu awabariki. Tujipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Nenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda mbele za Bwana. Tumejifunza mambo mengi. Nimeambia jamani, ili neno nilipewa jana, yani on the spot, yani napigiwa simu pale pale anapewa neno la ibada. Kwa hiyo naomba nenda mbele za Bwana. Inawezekana tunamchezea Mungu kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunamchezea Mungu kwenye ibada, hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anatamani aabudiwe katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana tumwambie Mungu atusamee, na pia tumwambie Mungu atusaidie tunapoenda kumwabudu, basi tumwabudu katika roho na kweli, ili ibada yetu ipate kupokelewa na Mungu wetu. Amina.